Naam, karibu Mr. Cheriyot, and can you please explain what an occupational therapist does in a special needs school?
Thank you so much. My name is David Cheriyot, as you've said rightly. Occupational therapy is a practice in the medical profession that uses physical medicine to help people who are in need. For instance, children who have got delayed milestones, like children who have difficulty in walking, sitting, attaining motor activities. We use exercises, we use other physical modalities to make sure we are able to facilitate these children to be able to achieve their milestones. The other thing that we use to compensate is assistive devices, things like splints, wheelchair, crutches, so that we could make their work or their function a little bit better. That is exactly what occupational therapy does.
What inspired you to work with the children with disability, haswa katika hii shule ya Special Needs Outreach?
Yeah, tangu niende shule nimetambua ya kwamba huwa kuna watoto wengi ambao wako na changamoto ya maisha. Na mara mingi wazazi ama jamii haitambui ama haijui jinsi ya kuwasaidia. Na hiyo ndio inasababisha watoto wengi wakuwa wamefichwa kwa nyumba kwa sababu wazazi hawajui namna ya kuwasaidia. Hiyo ndio haswa ilinipatia nafasi, motisha ya kuweza kusaidia hawa watoto.
Motisha.
Na tangu tufungue hapa, watoto wengi wamepitia kwa hii center. Wengine walikuja wakiwa na challenges kadhaa kadhaa, lakini baada ya intervention wengi, there are some we have taken them back to regular schools. Kuna watoto ambao tumewa discharge kwa program yetu waingie kwa regular school. Because objective ya kwanza ya sisi ni kujaribu sana kurudisha mtoto akuwe hali ya kawaida.
Naam.
Aweze kutulia, aweze kuketi, aweze kukula chakula independently. Akiweza kufanya hiyo kwa kiwango fulani, anaweza rudishwa kwa shule ya kawaida ili aweze kuendelea na maisha yake. Yeah.
Labda umegundua ni changamoto zipi ambazo watoto ambao unawahudumia wanapitia?
Wengi wako na hii shule yetu, center hii yetu sana iko na watoto ambao wako na autism. Na autism kwa kimombo inasemekana is a silent epidemic. Saa hii wanasema 1 in 4 inaweza kukua na mtoto mwenye ako na changamoto ya autism. Tumeona familia ambazo wako na watoto wawili ambao wako na autism. So hawa watoto wako na shida ya kutulia, kuongea, to make sense of the environment. Wengine pia wako na shida na mobility, kutembea, kukula, kwenda choo, kujisaidia. So mara mingi wako na challenges ambao ni tofauti tofauti kulingana na severity ama kiwango ambao mtoto ako.
Naam.
Yeah.
Na sijui unawahudumia vipi, unawasaidia vipi katika maisha ya kila siku?
So watoto wakikuja hapa, kitu ya kwanza tunafanya ni tunafanya assessment, kwa sababu hakuna watoto wawili ambao wanafanana.
Kweli.
Wanaweza kukua kwa autism, lakini level ni tofauti ama challenge ambao wanaonyesha ni tofauti. So kwanza tunafanya assessment tujue huyu mtoto anaweza kufanya nini na ni nini inakuwa changamoto kwake. Then kutoka hapo ndio tunaandika plan ambao tumeidentify changamoto ambao huyu mtoto ako nazo ambao tunaweza saidia.
Naam.
And the first thing tunafanya ni we work with the parent. Key ama ya muhimu sana kwa mtoto mwenye ako na autism ni diet ama chakula ile anakula.
Naam.
Ukicontrol chakula ambayo mtoto anakula, you are able to control the level of hyperactivity by some percentage. The other thing tunafanya ni, ukitazama vizuri kwa hii center yetu, tuko na equipment tofauti tofauti ambao inasaidia hawa watoto kujifunza na kujua kutenda vitu kama tuko na standing aid ambao kwa wale ambao hawawezi simama, tuko na walking frame ambao hawawezi kutembea, tuko na a lot of therapy equipment ambao zinatusaidia. So that is what we do day by day.
Okay.
The equipments, labda utufafanulie hapa outreach, special needs outreach, ni what kind of equipments ama tools or activities ambazo zinawasaidia kuimprove hand skills, coordination na focus ya watoto hawa?
Thank you so much. Hapa kwetu tuko na equipment tofauti. Ya kwanza, kama tunataka kuimprove focus kwa mtoto ama attention, tuko na puzzles, tuko na fine motor activities, tuko na toys ambayo inasaidia mtoto kuleta focus, because mtoto akipata kitu ambayo iko interesting, he gives focus to those things. Tuko na treadmills, mtoto akikuwa hyperactive, tuko na treadmill ambayo inasaidia huyu mtoto aweze kuburn energy, kwa sababu mara mingi wako na too much energy. So we give them things that makes them burn that too much energy. Ingine ni outdoor. Ukitoka nje utazame hii kiwanja yetu, hata kama ni ndogo, tuko na equipments kadhaa. Na some zingine ni very simple kama taya, kama sand, ambao watoto wako na sensory problem, hawataki kushika kitu ambao iko chafu, hawataki kushika kitu ambao iko rough.
Naam.
So we help them expose these children ndio waweze kuzoea ama kureduce hiyo sensory defensiveness, waweze kufanya vitu ya kawaida. Yeah.
So many parents hide their children due to stigma. What message do you have for a parent with a child with special needs?
Ningependa kumwambia kila mzazi ya kwamba all children have potential. Kila mtoto ako na uwezo. Trick ni tutatambua hii uwezo namna gani. But all children wako na uwezo. Na ningependa kumjulisha kila mzazi ya kwamba we prepare these children, tunawaandaa hawa watoto waweze kujisimamia wakati sisi wenyewe hatuko. Kwa sababu kweli unaweza kukua unajua kulinda mtoto wako, kumlisha. Lakini kesho wewe usipokuwa, kuna mtu mwingine anaweza mlisha. Afadhali tungemsaidia huyu mtoto haweze kujilisha, in case tomorrow husikue, anaweza kujilisha mwenyewe. So I want to tell all the parents kwamba kila mtoto ako na potential. Number two, kila mtoto anakaribishwa. Ukienda health center, upeleke mtoto health center, you will find help, utapata msaada.
Naam.
Ukikuja center, everywhere you go and find, tafuta mapema. And the most important ningependa kumwambia ni early intervention.
Okay.
Kutambua mapema. Ukitambua huyu mtoto ako na challenge fulani mapema, kuna chance kubwa sana ya huyu mtoto kuimprove. So ningependa kuwaambia, ukiona mtoto ana delay, ukiona mtoto ako na shida fulani fulani, tafadhali mapema shughulika.
Na nasaha kwa washikadau mbalimbali, serikali, yani how can the government and NGOs better support occupational therapists and special needs schools?
Special schools is expensive because services ambao kwa klasi ya kawaida klasi ya 30 children kuna mwalimu mmoja. Hapa sisi klasi ya 9 children iko na walimu tatu. So unaona gharama inapanda juu. Huyu mtoto anahitaji kupelekwa choo, hajipeleki, anahitaji assistant, anahitaji caregiver. So at the end of the day, cost ya special school ni expensive. I will really encourage the government to look into ways of complementing what the private sector is doing. Sisi kama center sasa, serikali ingeona namna ya kuweka personnel kama kusend special needs teachers paid by the government, kusend speech therapist, OT and physio sent by the government, paid by the government, it can relieve that burden. Sisi tuko na bahati sana, tulikutana na partners ambao who have made our work easier. Sisi kwa ukweli hatungeweza kufika mahali tulipo sasa kama hatungekutana na partners ambao walitushika mkono. Na most of the donors wanatakanga quick results. Mtoto alikuwa hana weight, amekula chakula 3 weeks, 1 month, sasa ako na weight. But you see, long term, special needs requires long term. And we got partners who understands that for us to work together, we need to look at long term. So we want to really thank the HDF team who have worked with us step by step. Wametusaidia to equip our therapy center ambao hatukukuwa na equipment mingi.
Right now tuko na equipment ambao ni sawa.
Naam.
Wametusaidia kwa personnel. Tulikuwa tuna struggle na caregivers. HDF, when they came on board, wametusaidia, we have adequate caregivers. Wametusaidia kusponsor watoto just like ilisemwa mapema, hawa watoto wazazi wengi hawawezi kuafford, na mzazi atakuja hapa kweli, lakini akisikia kuna fees ya kulipwa atasema anakuja, lakini hutamuona. But when HDF came on board, wametusaidia kusponsor hawa watoto, wanatupatia transport, na most of the children ambao tuko nao ambao wametoka slum wako na shida na nutrition because some of them come from very poor background, so wako na shida na nutrition. HDF has complemented that by getting us food so that these children are able to feed wakiwa shuleni. So we have gotten a donor and we are asking for other donors to come on board. It is important to know that special need is very wide. Yes, they have helped us to work with the children. We also need people who helps us work with the parents. Yeah.
Shukran kwa maelezo zaidi. Labda mtu angependa nasaha kutoka kwako, angependa kumleta mtoto katika hii shule, wawasiliane na wewe kupitia nambari gani?
Nitapatiana namba ya shule ni 0794 0625 69.
Okay.
0794 0625 69. Hiyo ni namba ambayo ni ya shule ya hii center. When you call anytime utapata msaada.
Okay.
Thank you so much.
Thank you very much.